Sia sound ingine difa na watu wale naishi nao. Sasa nikaona vijana wengine na fimbo. Mmoja akasema wewe ndiye Alloyce. Mmoja akamchapa fimbo. Nikasema ni nini? Nikaacha mahindi nikakutoka nje. Nikakuja mpaka pale. Mwingine kuna akasema ni nini mama? Akanichapa hii mkono. Sema rudi huko nitakuua. Nikamwambia kwa nini? Si watu zungumuza. Na ule mtoto alipomchapa akachapa hii kichwa hapa, damu ikapasuka hapa ikapasuka. Sasa akakimbia hapa ndani, wakamvamia hapa ndani, walimpiga sawa sawa. Tukatafuta gari tukambeba, tulipotoka hapa tukaenda mpaka Mweri Police Station. Tukaripoti hapo, wakaniambia nimpeleke atibiwe, kisha nikitoka kwa matibabu nipitie pale Mweri. Nilipita Mweri nikapata maafisa, wakaniambia sasa hiyo kesi yangu ni ya police case. Sasa kesho niende Siaya niandikishe statement huko, ambapo huko ndio nitasaidika. Sasa nilikuwa naomba serikali waingie kati, sababu mimi sina uwezo, sina namna, sina chochote ili nitaweza fanya.
Akimbia kwa nyumba. Ile naenda kutoka akanisukuma hivi nyumba, akaingia kwa nyumba. Kumbe kuna mwingine alikuwa anamfuata, akaingia naye. Sasa huyu wa pili kufika akatupa miti ya kwanza ikapiga mlango, akarudia ya pili ikanipiga mkono ikafura saa hiyo hiyo. Mtoto alikuwa amelala kwa nyumba. Nikaanza kumbembeleza, acha nichukue mtoto juu mtoto pia alistuka. Acha nichukue mtoto. Songa huko mama, nitakuua. Nimesema songa huko tumalizane na huyu mume wako kwanza. Wakampiga, nikawabembeleza acha nichukue mtoto. Wakaniambia ingia uchukue mtoto. Venye niliingia nikachukua mtoto, mkono ulikuwa umefura, siwezi beba mtoto, nilikuwa nimepoteza hata fahamu.
Fahamishwa jamaa imekuja hapa hivi akakuwa attacked hapa kwao where we are now. He was attacked with unknown people. Baadaye tukajua mara sijui ilikuwa nini hizo zao hizo za nyumbani. So mi kitu naweza ongea ni upande wa sheria juu nilikuja kama pia mtu mkubwa kwa boma nikwambia ishafanyika, sasa sheria ndio tufuate.